Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo mwezi Agosti 2022. Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kwa kushirikiana na Ofisi ya Takwimu Kuu wa Serikali Zanzibar ipo kwenye maandalizi ya kufanya sensa hiyo. Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa linalofanyika kila baada ya miaka 10, ambapo sensa ya mwisho kufanyika hapa nchini ilikuwa ni mwaka 2012. Sensa ya mwaka 2022 ni sensa ya sita baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ya mwaka 1964.
Ni zoezi hili la sensa, serikali ilianza na vitongoji, haikuanza hata na taifa huko juu, hapana, ilianza na vitongoji.
Sensa zingine zilifanyika mwaka 1967, mwaka 1978, mwaka 1988, mwaka 2002 na mwaka 2012. Sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini na kuchapisha na kusambaza takwimu za demografia, kiuchumi na kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum.
Na nini kitatokea kama watu hatutawahimiza na kufuatilia kuhakikisha kwamba wote wameingia kwenye takwimu hii ya sensa?
Kwa maana nyingine, sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri, kijinsia, mahali wanapoishi na hali ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na hali ya makazi.
Kuna vigezo vya kitongoji kuja kuwa kijiji. Kuna idadi ya watu, kuna nyumba, kuna miundombinu. Hiyo ndio itakayopelekea kitongoji kikakua kwenda kuwa kijiji. Sasa kama hutosimamia vizuri kupata takwimu sahihi, utakapoleta maombi yako mwenyekiti, utakwama mapema, utakwama asubuhi.
Takwimu hizi za msingi ndizo zinazoweza kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, yakiwemo makundi maalum yenye uhitaji maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, vijana na wazee, hivyo kurahisisha uandaji wa sera na mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo.
Ndugu zangu wafugaji, ninyi shida yenu kubwa ni moja, hampendi kutoa takwimu sahihi za mifugo. Ukimuuliza sema ng'ombe, ng'ombe wapo nao ni wengi tu, yaani anaishia kusema wengi.
Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ina umuhimu kwani itasaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025, mageuzi ya masuala ya afya na jamii, pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo ya kimataifa.
Mtakapoficha takwimu za mifugo mtakuwa mnajiumiza nyewe wenyewe na mtaumia kwa miaka 10. Mtaumia kivipi? Tunapopanga kugawa majosho ya kuogeshea mifugo, tunazingatia takwimu ya mifugo iliyopo kwenye eneo husika. Kwa hiyo kwa kuwa ninyi mtakuwa hamkutupa taarifa sahihi za mifugo yenu, hamtakuwa na sifa ya kupata josho.
Taarifa za idadi ya watu husaidia katika mamlaka ya wilaya, utekelezaji wa mipango ya maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na husaidia kwenye uwiano na mgawanyo wa rasilimali.
Serikali sasa hivi inajenga mabwawa kwa ajili ya kunyweshea mifugo, na huo mpango upo na unaendelea, ili tuweze kupata ushawishi wa kutosha kujenga bwawa ni pamoja na idadi ya mifugo tuliyokuwa nayo. Sasa kama utakuwa hukutoa taarifa sahihi ya mifugo, utakapokuja sisi ng'ombe wetu sijui imeenda ikawa na nini, tunaambia ngoja tuangalie hivi huko Kinua kuna ng'ombe wangapi? Sijui kama ni Dongo nani hapa Magungu kuna ng'ombe wangapi? Unakuja kukuta idadi mnayoitaja ninyi na idadi tuliokuwa nayo ni tofauti.
Nyingine ni taarifa za msingi za hali ya kidemografia, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi za mipango katika ngazi zote.
Kupanga mipango ya nchi hii kisayansi, Yaani hakuna kubahatisha bahatisha.
Kigawio katika kikokotoo viashiria vingine, mfano pato la mtu mmoja mmoja, pato la taifa, ajira na ukosefu wa ajira na kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi.
Mheshimiwa Rais hataki kuongoza nchi na kupanga mipango kama mpiga ramli. Si unajua piga ramli? Leo hivi kesho vile. Anataka aongoze kisayansi. Na hili ndio nchi hii imefikia hapo. Tusiwe na mambo ya kubahatisha bahatisha. Mambo yetu ya nyoko. Ukitaka takwimu unapata, ziko vizuri.
Sensa ya mwaka 2022 kama zilivyo sensa zingine itatumia aina mbili kuu za madodoso. Dodoso refu litakalotumika kuhoji asilimia 30 ya maeneo yote ya kuhesabia watu na dodoso fupi litakalotumika kuhoji kwenye asilimia 70 ya maeneo yote ya kuhesabia watu.
Ukitaka kupata idadi ya wafugaji unaipata, idadi ya wakulima unaipata, vijana ambao wamemaliza kidato cha 4 hawana ajira hawa hapa, hawa wako hivi, kila mmoja na mahitaji yake. Hiyo ndio sayansi. Na sayansi hii sensa maana yake ni nini? Maana yake ni utafiti. Ili utafiti huu ndio uwe kiini cha mipango yetu ya baadaye. Si mnajua kuna na usema msemo huu kwa Kiswahili lakini kwa Kiingereza kwamba kama hujafanya utafiti huna haki ya kufanya nini? Huna haki ya kuzungumza.
Madodoso mengine ni dodoso la taasisi ambalo ni mahususi kwa ajili ya wasafiri waliolala mahotelini, nyumba za wageni na waliolala hospitalini, na dodoso la wasio na makazi maalum ambalo ni mahususi kwa watu wote wanaolala maeneo yasiyo rasmi, kwenye baraza za majengo mbalimbali, kwenye madaraja na maeneo mengine. Kwa hapa Kiteto, mwenyekiti wa sensa wilaya ya Kiteto ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kiteto, Mheshimiwa Mbaraka Alhaji Batenga, akizungumza na waratibu makarani wa sensa pamoja na wenye viti wa vijiji na hata madiwani hapa, pamoja na mambo mengine anaelekeza.
Kama hivi hivi tulivyokaa hapa, tumetoka katika vijiji tofauti tofauti na vitongoji. Tunawahoji kuhusu kitu fulani, tunawahoji nyote, tukimaliza tunakwenda kufanya hesabu na kutathmini kuona majibu haya yanatuambia nini. Tutakachokipata kitawakilisha wengine wote, na hiyo inakubalika kisayansi, kitaifa na kimataifa. Hata research zote zinafanyika namna hiyo. Njia ya pili ni sensa. Ya kwanza unachukua kundi la watu. Hii ya pili ya sensa humuachi mtu, ni kila mmoja. Halafu mwisho wa siku unakaa wenzetu wa takwimu taifa NBS watakaa, watachakata hizi. Wakishazichakata ndo watakuja na takwimu sahihi sasa zinazotutafsiri sisi kwa taarifa tulizotoa. Hapo sasa ndio utakuwa msingi wa mipango yote itakayofuata baada ya sensa.
Wajumbe wengine wa kamati ya sensa wilaya ya Kiteto nao hawakusita kuzungumzia zoezi hili.
Ndugu zangu, tuwe makini zaidi. Anayosema mkuu wa wilaya maelekezo tuyazingatie. Aligusia ulevi, aligusia tunza vitu vishikwambi, yote aligusia hayo. Lakini kuna watu wengine pamoja na hayo anaingia kituo cha mafunzo.
Ni zoezi la kitaifa, ukifanya kosa linaweza likakugharimu sana. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu zangu, na ndio maana tumekuja na Mheshimiwa DC hapa. Kama ikiwezekana tuwe makini, uadilifu wa hali ya juu, kazi ikamilike vizuri, tusonge mbele.
Kesho kazi, tusimwangushe mkuu wa wilaya na kamati yake ya sensa, sawa? Tunakwenda kuongoza kimkoa, si ndio? Tumekubaliana sensa bora pamoja na takwimu bora, sawa? Tusiwaangushe viongozi wetu. Asante sana.
Tukiwa waaminifu hivi tutakuwa tumeleta maendeleo zaidi katika nchi yetu Tanzania, lakini pia tutakuwa tumemwakilisha Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo ameyanuia kuyafanya katika kipindi hiki kilichosalia cha miaka 5 na kuona basi kwamba taifa inaelekea wapi. Lakini kikubwa zaidi, hebu tuwe watiifu, tuwe watiifu, tufuate maelekezo tuliyopewa na wakufunzi wetu. Na la mwisho niwatakie kila la heri.
Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani walihesabiwa, wakajulikana idadi wako wangapi, karibu watu 600,000 huko na kidogo. Halafu hata walipokaribia pia Kanaani walihesabiwa. Kwa hiyo hicho kitabu cha Hesabu kinaeleza kuhesabiwa kwa mara mbili kwa wana wa Israeli. Na kwa nini wahesabiwe? Ili watu hata bajeti unapoandaa nyumbani kwako lazima ujue idadi ya familia yako, si ndio? Kwa hiyo na taifa linahitaji kujua nini? Idadi ya watu.
Kwa hiyo kikubwa, nyie mmechaguliwa na mmeaminiwa. Tunachoomba muende hivyo hivyo. Siku ile ya tukio kubwa muhimu, tujaribu kubadilisha mfumo. Kama ulizoea kulewa kipindi fulani, jitahidi sasa kubadilisha mazingira ili siku ile uamke ukiwa uko salama.
Kwa sababu tunakoelekea sasa kuanzia kesho ni zoezi la vitendo, na mara nyingi kuna uwezekano mkubwa usiwe chini ya mwalimu waliokuwa wanakufundisha. Kwa hiyo ni nidhamu ya hali ya juu, uko peke yako huko na watu wachache. Sasa mtu anaweza akajisahau huko, yako macho yanaendelea, taarifa zingine za watu wa maudhui watatuambia na wengine ambao wako, lakini kwa ni swala endelevu la kuona nidhamu na uadilifu unaendelea.
Tuko tayari kwenda sasa kuanza kazi rasmi na kuleta mafanikio chanya katika kuleta takwimu ambazo zitaiweka katika ramani wilaya yetu ya Kiteto. Hivyo basi tunakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wetu wa kamati ya sensa wilaya, hatutakuangusha na tuko tayari kwenda kutekeleza jukumu hili la kitaifa na kuweza kuleta maendeleo chanya kwenye wilaya yetu na kitaifa kwa jumla.
Mwenyekiti wa kamati ya sensa hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara ametembelea maeneo tofauti kuhakikisha kuwa kazi ya sensa ambayo imekusudiwa kufanyika hapa nchini, hasa katika eneo hili la Kiteto, inafanyika kikamilifu na kuyafikia makundi hayo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Jina langu ni Mohamed Amadi.